Upande wa fullback ya kulia.
Fullback ya kulia.
Yes.
Kule kwa captain kule.
Kule kwa captain Shomari Kapombe na David Kameta Duchu.
Hiyo tuliongelea tangu msimu na mliopita.
Yes, Naamini upande ule pia ni upande wa kufanyia maboresho kwa sababu ukiangalia msimu uliopita mechi nyingi sana za mwishoni tunamwona ni David Kameta Duchu ndo amezima kwa asilimia kubwa sana ukikompare na Shomari Kapombe. Kuna kipindi pia alipata injury.
Alikaa sana.
Kwa hiyo kama una Shomari Kapombe ambaye yupo legend ambaye labda kidogo kuna kasi na nguvu inapungua kwenye game yake. Then una David Kameta Duchu ambaye ana kasi, ana nguvu kubwa, lakini kuna kitu kidogo tu anakikosa, maybe ni utulivu kwenye eneo la mwisho kwa sababu anakaba vizuri. Pia ile maturity kuelekea kwenye game za kimataifa.
Maturity, yes.
Yes, Champions League. So ukipata experienced right back maybe kutoka nje au hata wa ndani hapa kama atakuwepo, japo ni ngumu kupata fullback wa mwenye experience na Yes, ambaye pia anaweza akamzidi Duchu ambaye upo naye ni ngumu kidogo.
mwenye experience, international. Na
Kwa hiyo kama ataweza, unaenda international kidogo, unachukua foreigner wa maana ambaye unahisi anaweza akakusaidia upande wa kulia.
Asiwe tena sana Huko.
Yes.
Hiyo ndio ambacho.
Upande wa kulia pale fullback namba 2 wa maana kabisa. Yes, unaenda unachukua pale, unaweka ubavu wa kulia kule. Unaongeza nguvu na unaongeza experience na exposure upande ule wa kulia.
Yes. Pale kuna experience ya Shomari peke yake.
Ndio, ndio.
Na Shomari mwenyewe ndio hivyo.
Ndio hivyo, maji ya jioni.
Hatuwezi kumweka Hayuko tena kwenye prime yake.
Huwezi kumweka game week in week out. Kwenye yes, yani utampoteza kabisa.
Utamchosha.
Kwa sasa ni mtu wa kupumzika. Na uzuri kocha Steven Barker anajua sana.
Anajua hilo swala.
Yes, analijua kabisa hilo swala.
Anajua kucheza nao.
Amempumzisha sana Shomari sana sana. Yaani ni ngumu sana kuamini kama mechi ya fainali ya CRDB Simba na Azam dakika zote 90 amecheza David Kameta Duchu. Ni ngumu mno kuamini. Yes, na hata wengi walioona kikosi hawakutegemea kuona hivyo, lakini kwa kuwa kocha anajua akasema Duchu twende, unaweza. Yes, kwa hiyo ni hivyo. Kama wakipata mtu mmoja wa kulia fullback ya maana waende naye tu.
Ongezeko zuri.
Unaongeza pale.
Huku kushoto huku hamna shida.
Upande wa kushoto,
Kwa mzee wa kazi.
Upande wa kushoto Anthony Mligo, Nickson Kibabage. Kwangu mimi naona wanatosha kabisa. Yes, wanatosha sana.
Performance yao ya msimu
Ukizingatia performance yao ya msimu uliopita. Yeah, wanatosha sana. Mligo atakupa solid game kwa asilimia kubwa sana, atadefend vizuri. Kibabage atashambulia vizuri, ata attack spaces zile half spaces, ata overlap, ata underlap.
Na sasa hivi
Yes, kwa hiyo upande wa kushoto wote kwanza vijana damu changa, bado wana hamu ya kuendelea kupambana.
Unaweza Vijana.
Kwa hiyo kwa upande wa kushoto sina mashaka nao na Wasiwasi sio mkubwa.
Wasiwasi sio mkubwa.
Na ikiwezekana kocha anaweza kwenda nao wale wale kabisa.
Akaenda nao wale. Mbele yao pale.
Mbele yao Ndio.
Kwanza nisikuseme. Nafasi nyingine
Nafasi nyingine
inayohitaji marekebisho.
Ni eneo la kiungo mkabaji. Sisemi Yusuf Kagoma sio kiungo mzuri au Alassane Kante maybe akitumika kama kiungo wa chini ni viungo wazuri sana. Lakini kitu ambacho nakihitaji kutoka kwenye eneo lile la kiungo wa chini ni wale viungo ambao ni very solid, lakini they are very good technically.
Very solid.
Yani wanaweza wakacheza. Ni type ya viungo kama kina Duke Abuya. Yani ukipata namba 6 ambaye atakaba vizuri.
Sawa. Hiyo ambayo jukumu la kwanza.
Then Jukumu la kwanza. Atakaba vizuri. Akishapata mpira, anaufanyia nini?
Nini kinafuata?
Nini kinafuata baada ya kupata ule mpira? Yes. Kwa hiyo wapate namba 6 ambaye ni progressive player. Yani baada ya kuwin ball anaweza kufanya progression ya shambulizi.
anaweza kuinua,
Shambulizi likaanzia pale pale baada tu ya kupata mpira.
Sio kuanua tu.
Sio kuanua tu kupiga, hapana. Kwamba umekaba wewe unalibutua tu, hamna. Umekishakaba sasa. Unafanyaje? Utapasia kulia, utapasia kushoto au utaangalia zile spaces, yani wasiogope kuriski.
Sawa.
Kwa hiyo ni namba 6 ambao pia watakuwa very confident wakiwa na mpira mguuni. Yes, kwa hiyo kama ikiwezekana wapate ingizo jipya hilo. Namba 6 ambaye anauweza kukaa na mpira na anaweza kufanya chochote mpira. Yani asiwe muoga akiwa na mpira mguuni. Isiwe tu na akiwa na mpira mguuni.
Asiwe muoga
Isiwe tu namba 6 eti, huyu namba 6 huyu. Yeye kazi yake kufika tu. Yaani namba 6 sawa, wewe ni namba 6.
Tunamwona Rodrigo.
Kaka.
Yes, tunamwona Rodri Spain pale. Yeah, ni kiungo wa chini, kiungo mkabaji, lakini mwangalie akiwa na mpira mguuni.
Anafanya kila kitu. Anakupa confidence, energy.
Akiwa na mpira mguuni. I say. Yani very good player.
Very good.
Ndio kitu ambacho ni modern football inachotaka.
Maana namba 6 lazima ajiamini.
Yes, confidence ndio kitu cha kwanza kutoka kwa namba 6. Yeah, umereceive mpira, Umereceive mpira ukiwa lango la timu pinzani umelipa mgongo, unafanya nini?
Nini kinafuata?
Yes, unatulia, unatani kama utatani, utapasia pasi.
Unaogopa, unatupa
Yaani usiogope ukasababisha makosa pale eneo la chini.
Sawa sawa.
Kwa sababu lile eneo ni eneo muhimu sana. Yes.
Poteza mali pale.
Yeah, ukipoteza pale bwana ni ngumu sana pale.
Mlikuwa mnaondoka.
Mnafungwa pale. Ndio.
Kwa eneo la namba 6 tunaheshimu na kazi anayofanya Kagoma. Amecheza throughout the season.
Sana, sana, Yaani amecheza msimu uliopita vizuri mno. Kwa asilimia kubwa sana. Lakini sasa kuna baadhi ya game akiwa Kagoma hayupo tuna struggle sana. Yes, kwa hiyo una Kagoma, imagine una Kagoma then una huyo namba 6 mwingine wa kaliba ya Kagoma lakini ambaye ame upgrade kidogo akiwa na mpira mguuni.
Yaani mwenye kama kawezo ka Neo Maema fulani.
Yes. Sasa imagine Neo Maema aongezewe ukabaji.
namba 6
No, yani Neo Maema aongezewe skills za ukabaji.
Aha, hapo nimekuelewa.
Yes, yani ni Yusuf Kagoma
afu apewe uwezo.
Yani kwamba au tutoe mfano wa kwamba
Chukua mmoja, tuweke uwezo mwingine.
Au una namba 6 ambaye akiwa anakaba ni Yusuf Kagoma.
Sawa.
Akiwa na mpira ni Neo Maema. Yani huyo namba 6 huyo. Yes.
Imeeleweka?
Hiyo nahisi imeeleweka.
Tupeleke tena,
Yaani uwe na namba 6 ambaye akiwa na defend ni Yusuf Kagoma mtupu.
ndio Sawa.
Then after defending amepata mpira Awe Neo Maema.
Sawa. Awe Neo Maema.
Yes, kwa hiyo ni namba 6 ambaye wana Simba wengi wanamhitaji, namba 6 wa aina hiyo.
Anayetakiwa kuwa.
Yes,
Akipatikana mtu wa namna hiyo,
yani timu imekamilika.
Timu imekamilika. Kuna eneo lingine ambalo nahisi pale nafikiri wamekuelewa na familia.
Ndio.
Kuna eneo lingine ambalo unakaa sasa pale na panahitaji marekebisho.
Maybe kwenye position ya namba 10 ambapo kwa sasa hivi anacheza sometimes ni Clatous Chota Chama, pia ni sometimes Neo Maema anasogeaga juu, lakini kwa asilimia kubwa Yes, kina Morris, kina Kibaila maybe, lakini Clatous Chota Chama ndo namba 10 ambaye anacheza sana pale.
wadogo zako wale.
Sasa kwa kumpunguzia majukumu Chama, usimpe dakika 90 maybe.
Ndio.
Kwa sababu kuna msimu unaanza una mechi nyingi mno.
Game ni nyingi.
Nyingi sana.
Msimu unaokuja huu game ni back.
Yes, back to back, na msimu unaanza mapema, una Champions League, una CRDB, una NBC.
Utakuwa uje mapema.
Kwa hiyo ukipata namba 10 mwenye kiwango cha hali ya juu cha kulingana na Chama, pengine hata kumzidi, utakuwa umempunguzia sana majukumu Clatous Chota Chama. Utakuwa una distribute game tu. Huyu atacheza hizi, huyu atacheza hizi, au ikitokea atacheza pamoja Yes, kwa sababu naona hilo jukumu limemzidi sana Ino Jospin Loemba.
katika quality ile.
Yaani naona Loemba aliingia vizuri kwenye game. Alicheza vizuri game mbili tatu za mwanzo, lakini sasa mwendelezo wake kidogo umekuwa changamoto. Kama akibakia.
Na hiyo ni very
Yes. Kama akibaki, basi anabidi upgrade game yake ili asimpe sababu Clatous Chota Chama ya kucheza dakika 90 hadi dakika 120 Kwenye game zote.
kwenye game zote. Yeah, maana mashindano
Yes, mashindano ni mengi. Kama akibaki Ino Jospin Loemba. Ikitokea ameondoka, basi aje namba 10 mwenye kaliba kubwa sana, mwenye uwezo mkubwa wa kufanana na Clatous Chota Chama, pengine hata awe juu yake. Yes, na mwenye utulivu wa aina ile ili aweze kumpa competition Chama. Maybe Chama naye aongezeke kiwango au wawe wanagawana dakika.
Na ukiosema hivyo manake kwa Simba huwezi ukakaa hapa ukawa unategemea kwamba Chama atakupa misimu mingapi, miwili, mitatu, na hapana.
Miwili, mitatu.
Kwa hiyo lazima ujiandae kwa maisha baadaye.
Lazima ujiandae kwenye maisha baada ya Clatous Chota Chama.
Kwa hiyo maana maandalizi mojawapo ni kumtafutia mtu wa kumsaidia ili tayari aendelee kujenga.
Yes, ndio.
Loemba tayari kuna mambo mengi.
Mengi sana. Yaani msimu wake haukuwa kama ilivyotarajiwa.
Yaani uzo uwanjani tu mpaka huko. Inaonekana tayari mambo yashapandiana.
Mambo yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo nafasi yake ya kubaki Ni 50-50.
Ni 50-50. Unaambia yule anaweza akaondoka Kante akabaki.
Yes, hilo linawezekana kabisa.
Seriously?
Yaani ni jambo ambalo linawezekana.
Lakini ukiambiwa umwache kati ya Kante na Loemba, utamwacha nani?
Aondoke.
Mmoja aondoke, mmoja abaki.
Kati ya Loemba na Alassane Kante.
So nafasi moja. Ila unaambiwa utose wote ni international players. Atakuwa aondoke mmoja. Wewe utamwacha nani?
Kama ni mimi ndo nafanya maamuzi, Alassane Kante atupishe.
Ataondoka.
Ataondoka. Then Ino Jospin Loemba atabaki.
Atabaki.
Yes, kwa sababu ni potential sana.
Ni potential.
Ni very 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 good player, lakini sometimes ni matatizo maybe ya kifamilia au mambo ya nje ya uwanja anaweza akampoteza mchezaji. Yes, na pia labda kutozoea mazingira. Maybe next season akianza msimu na timu akapata pre-season nzuri. Yes, naamini atakuwa mchezaji tegemezi sana kwenye klabu ya Simba.
Na huku nje msilete mambo mengi.
Yes, mambo asiwe mengi. Sometimes mambo ya nje ya uwanja yanapoteza sana wachezaji.
Kama yanaharibu. Kwa sababu ni mchezaji mzuri. Tumemuona akiwasha moto. Lakini for some reason
ghafla tu anaonekana ame Decelerate vile.
so mchezaji mzuri. Habari gani hizo? Kwa hiyo na sasa ujue maajabu. Anaweza akabaki yeye Alassane Kante, Mwamba Loemba akaondoka.
Kaondoka Ino Jospin Loemba. Hilo linawezekana.
Kwa sababu yule ni mchezaji ambaye ni first team material. Lakini wewe unafikiri ataanzia nchi atarizika? At some point naye ataona
Yes. Mimi sipaswi kuanzia bench.
Cheza hata nani huko shirikisho.
Ndio.
Wewe kuna mtu anaitwa Anicet Yaura. Kuna nafasi nyingine? Au kwa Kasali? Kasali is here to stay, brother.
Yes, Kasali nimeona ameongeza mkataba na klabu ya Simba, na kwa upande wangu ni jambo zuri.
Kasali haondoki. Jambo zuri.
Yes, sijashangaa sana kwa sababu ni golikipa mzuri, japo ana some errors ambazo mara nyingi ni makosa ni goalkeeping errors yani. Huwezi kukaa ukalaumu kama vile labda hamna, kwa sababu hata huyu ambaye wengi wanamsemea Musa Pinpin Camara alikuwa na makosa yake.
Alikuwa na makosa yake.
Yes, Kamara alikuwa na udhaifu sana na mipira ya mbali.
Alikuwa na makosa.
Hapa na hapa Kamara unaweza ukashangaa, amesevu.
Waulize tu, nani wa Libya wale.
Lakini zile long range shots Mara arudishe ndani, free kick ya Clatous Chota Chama, mara nani yule wa mchezaji wa Coast yule anapiga tu mbali, kama anatungua maembe.
mara arudishe ndani.
Kwa hiyo kidogo inakuwa sio kwamba ni golikipa mbaya. Kwa hiyo Kasali Makosa yapo.
Lakini makosa yapo.
Yes, na pia Kasali ameshapata ile muunganiko na timu.
True story.
Yes, ameshajua mabeki zake na mabeki zake washajua golikipa yetu Yukoje, tunacheza naye vipi, ubora wake uko wapi, weakness yake iko wapi, tunacheza naye vipi.
Yuko hivi.
Kwa hiyo anawajua pia mabeki wake. Kwa hiyo uwepo wa Kasali kuendelea kuwepo ni mimi naona ni sio vibaya.
Sio vibaya.
Yani sio jambo baya kabisa. Naamini viongozi wamekaa naye na wamefanya maamuzi bora sana kuendelea kumbakisha. Yes, kwa sababu tunasema usajili ni kamari. Sometimes unaweza ukasema tunamwacha Kasali tunaingia sokoni kuleta kipa mpya. Yakatokea yalitokeaga ya Simba walileta golikipa Mbrazili akaishia huko huko Misri kwenye pre-season.
Hata hakuja.
Hata hakufika hata Bongo.
Bora hata akina Ayubu wale.
Yes. Kwa hiyo sometimes unaweza ukasema ukurupuke labda umwache Kasali ambaye amecheza miezi 6 na amecheza vizuri, amekupa vikombe viwili vikubwa Tanzania.
Umwache kabisa.
Ameonekana kwenye ile list ya golikipa bora, clean sheet nyingi.
Performance kubwa mechi za Champions League alifanya vizuri sana.
Performance kabisa kabisa. Kwa hiyo sio golikipa mbaya. Yes, kwa hiyo naamini kuendelea kuwepo kwenye timu ni jambo zuri kwa sababu tayari ameshapata muunganiko na timu. Yes.
Kinachoogopesha watu sijui ni appearance yake. Yaani jinsi alivyo.
Yes. Labda physical appearance, watu wanamwona labda kama ana mwili kidogo hawezi kuruka. Pia uwezo wake akiwa na mpira mguuni sio ule. Yeah, sio brilliant.
Kama Kamara alivyokuwa.
Yes, sio kama Pin-Pin Kamara Au Djigui Diarra, yani like akipasia ukiona Diarra anaweka mpira chini, then anaamua sio kubutua ile akiwa anafanya goal kick.
Watu wana ndoto za Kamara. Au Diarra. Unasema
Akiwa anapasia. Diarra apigi goal kick.
Nusu uwanja na zaidi. Apigi?
Apigi goal kick. Diarra anapasia. Yaani hata kama akipiga mpira mita 60, Asilimia zaidi ya 90 ule mpira utafika mahali unapotakiwa kufika.
Na usogei. Unakufikia. mahali unapotakiwa Unasimama unaisubiri.
Sasa Watu wengi wanataka Jibril Kasali awe Diarra. Yes, Kitu hakiwezekani.
Apewe miguu ya Diarra. Ambayo ni ngumu.